Mungu anataka tuwe na muda na yeye ili atufanyie matengenezo. Tunaposikia neno la kufanya marekebisho, nisiliachie hapa na nisichukulie maombi ya kijuujuu, na kutubu na kutengeneza kunaambatana na kuchukua hatua. Usirudie tena matapishi. Unajua ni sawa sana mtoto umuogeshe vizuri, alikuwa amejisaidia ukamtoa lipampas lina kinyesi, alafu umuogeshe ukampaka na poda, alafu ukamrudishia lile lipampas tena. Utakuwa umemsafisha huyo? Sasa ndivyo tunavyojifanyaga sisi. Tunarudia mataputapu saa hiyo hiyo. Nadhani tunamkumbuka mtumishi wa Mungu Dennis, si ndio? Akawa ametushuhudia wakati ule alivyougua. Mungu akamwambia ya kwamba umekuwa na muda wa kunitumikia lakini hujawahi kuwa na muda na mimi. Bwana asifiwe sana. Tunanajisika, tunachafuka, tunajisahau kwamba tumeokoka kwa sababu hatukai na Mungu lakini tunataka kumtumikia Mungu. Ndio maana tunatumika nje ya point. Mungu anataka tuwe na muda na yeye ili atufanyie matengenezo. Tunaposikia neno la kufanya marekebisho, nisiliachie hapa na nisichukulie maombi ya kijuujuu, na kutubu na kutengeneza kunaambatana na kuchukua hatua. Usirudie tena matapishi. Unajua ni sawa sana mtoto umuogeshe vizuri, alikuwa amejisaidia ukamtoa lipampas lina kinyesi, alafu umuogeshe ukampaka na poda, alafu ukamrudishia lile lipampas tena. Utakuwa umemsafisha huyo? Sasa ndivyo tunavyojifanyaga sisi. Tunarudia mataputapu saa hiyo hiyo. Nadhani tunamkumbuka mtumishi wa Mungu Dennis, si ndio? Akawa ametushuhudia wakati ule alivyougua. Mungu akamwambia ya kwamba umekuwa na muda wa kunitumikia lakini hujawahi kuwa na muda na mimi. Bwana asifiwe sana. Tunanajisika, tunachafuka, tunajisahau kwamba tumeokoka kwa sababu hatukai na Mungu lakini tunataka kumtumikia Mungu. Ndio maana tunatumika nje ya point. Mungu hataki nipotee. Nikaangalia jinsi ambavyo wakati tulio nao ajali nyingi za kiroho zinatokea. Uongo kweli? Yaani kama kuna magari yanagongana yanayoenda mbinguni ni wakati tunaoishi. Bwana asifiwe sana. Ajali za hapa na pale za kiroho, kwa sababu magari hayajafanyiwa service. Unajua hata vyombo vya moto hata kama ni unakiona kizuri, mbona sijawahi kusikia hata kinanguruma vibaya, lakini kuna umbali ikitembea inafanyiwaga service mzee. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa kilomita hizi hapa, ikishafika peleke kabadilishwe oili, sijui kafanyweje, sijui kafanyweje, lakini kafanyiwe nini? Service. Sasa mara Mungu hataki nipotee. Nikaangalia jinsi ambavyo wakati tulio nao ajali nyingi za kiroho zinatokea. Uongo kweli? Yaani kama kuna magari yanagongana yanayoenda mbinguni ni wakati tunaoishi. Bwana asifiwe sana. Ajali za hapa na pale za kiroho, kwa sababu magari hayajafanyiwa service. Unajua hata vyombo vya moto hata kama ni unakiona kizuri, mbona sijawahi kusikia hata kinanguruma vibaya, lakini kuna umbali ikitembea inafanyiwaga service mzee. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa kilomita hizi hapa, ikishafika peleke kabadilishwe oili, sijui kafanyweje, sijui kafanyweje, lakini kafanyiwe nini? Service. Sasa mara tumika bila kurejea kwa Mungu ili akaze zile nati ambazo zimelegea kwa ajili ya mwendo na utumishi, Ili Mungu abadilishe hata vyuma ambavyo vimechoka, ili Mungu abadilishe hata vipuri ambavyo vimechoka. Tunakuwa na utumishi uliojaa madoa. Ndio maana leo kwa mfano kuna mtu nilikuwa naomba naye hapa, nilikuta naomba nikashangaa, anaomba sasa pointi ambazo Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi. Nikasema huyu nitaponea wapi? Bwana asaidie sana. Ndio maana leo tunaweza tukakalishwa hata kama ni viongozi, hata kama ni wazee wa kanisa. Mtumishi wa Mungu akasema ukiingia kwenye baraza, nakumbuka wakati tumetumika bila kurejea kwa Mungu ili akaze zile nati ambazo zimelegea kwa ajili ya mwendo na utumishi, Ili Mungu abadilishe hata vyuma ambavyo vimechoka, ili Mungu abadilishe hata vipuri ambavyo vimechoka. Tunakuwa na utumishi uliojaa madoa. Ndio maana leo kwa mfano kuna mtu nilikuwa naomba naye hapa, nilikuta naomba nikashangaa, anaomba sasa pointi ambazo Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi. Nikasema huyu nitaponea wapi? Bwana asaidie sana. Ndio maana leo tunaweza tukakalishwa hata kama ni viongozi, hata kama ni wazee wa kanisa. Mtumishi wa Mungu akasema ukiingia kwenye baraza, nakumbuka wakati tumetumika bila kurejea kwa Mungu ili kufanyiwa matengenezo, tunasababisha utumishi wenye madoa, na ndio hizi ajali zinatokea humu ndani. Nikasema tunakuwa watu ambao wamejaa lawama badala ya kuhurumia watu waliopotoka. Tunakuwa watu ambao wa kunyoshiana vidole. Mungu akawa ananitazamisha jinsi ambavyo kwa nini Musa Alikataa Mungu alipomwambia hivi, ngoja hawa watu niwaangamize, afu wewe nitakufanya taifa kubwa. Bwana asifiwe sana. Musa alikataa sio kwa sababu alikuwa wa kiroho sana, lakini kwa sababu Musa alielewa kwamba hawa watu wangejua asili ya Mungu wasingethubutu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akatuombea akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu akijua asili ya Mungu hata thubutu kufanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo huyo mtu wa Mungu akawa amekataa kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hawa watu wangejua wasingemchokonoa Mungu macho yake. Haleluya. Haleluya. Akasema Mungu anasema na watu wake ambao amewakomboa na anataka makazi ndani yao. Wangapi wanajua kwamba Mungu anataka makazi ndani yao? Tumika bila kurejea kwa Mungu ili kufanyiwa matengenezo, tunasababisha utumishi wenye madoa, na ndio hizi ajali zinatokea humu ndani. Nikasema tunakuwa watu ambao wamejaa lawama badala ya kuhurumia watu waliopotoka. Ha? Tunakuwa watu ambao wa kunyoshiana vidole. Mungu akawa ananitazamisha jinsi ambavyo kwa nini Musa alikataa. Alikataa Mungu alipomwambia hivi, ngoja hawa watu niwaangamize, afu wewe nitakufanya taifa kubwa. Bwana asifiwe sana. Musa alikataa sio kwa sababu alikuwa wa kiroho sana, lakini kwa sababu Musa alielewa kwamba hawa watu wangejua asili ya Mungu wasingethubutu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akatuombea akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu akijua asili ya Mungu hata thubutu kufanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo huyo mtu wa Mungu akawa amekataa kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hawa watu wangejua wasingemchokonoa Mungu macho yake. Haleluya. Haleluya. Akasema Mungu anasema na watu wake ambao amewakomboa na anataka makazi ndani yao. Wangapi wanajua kwamba Mungu anataka makazi ndani yao? Sura ya kwanza mstari wa 5, Anaongea jinsi ambavyo tumepigwa, mstari wa 5 mpaka wa 15. Jinsi ambavyo anasema tumepigwa, mbona bado mnataka kupigwa? Kwa sababu mmepigwa, mmejaa madonda yana usaha yana nini, mbona bado mnahitaji kupigwa? Badala ya kuomboleza hata mlicho nacho, ili Mungu aondoe hayo aliyowawekea. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nikasema ya kwamba kabla sijamfanyia Mungu kitu chochote cha kukiambatanisha na ibada yangu, kwa maana ya sifa, kwa maana ya matoleo, kwa maana ya chochote kile, Mungu anataka kuona hali njema ya moyo. Sura ya kwanza mstari wa 5, Anaongea jinsi ambavyo tumepigwa, mstari wa 5 mpaka wa 15. Jinsi ambavyo anasema tumepigwa, mbona bado mnataka kupigwa? Kwa sababu mmepigwa, mmejaa madonda yana usaha yana nini, mbona bado mnahitaji kupigwa? Badala ya kuomboleza hata mlicho nacho, ili Mungu aondoe hayo aliyowawekea. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nikasema ya kwamba kabla sijamfanyia Mungu kitu chochote cha kukiambatanisha na ibada yangu, kwa maana ya sifa, kwa maana ya matoleo, kwa maana ya chochote kile, Mungu anataka kuona hali njema ya moyo. Ndicho chumba ambacho Mungu anataka apumzike, si ndio? Lakini tueleze mazingira ya kikawaida. Hebu sema kikawaida. Kikawaida ukiamka asubuhi, nisikupointi wewe, nianze tu mimi mwenyewe. Kitu cha kwanza nitaondoka, nitaenda jikoni, si ndio? Kama vyombo niliosha usiku na nikadeki jiko usiku, labda nitatengeneza chai, naanza kutafuta ndoo, naweka sabuni, na deki sebuleni, na deki wapi. Utakuta chumba chako mwisho, si ndio? Au unaweza kwa kideki afu baadaye unakitandika mwisho. Au mwingine hata ukifikiria, hebu fikiria chumba chako sasa hivi tuko hapa, hebu rudi nyumbani, hujatandika kitanda tangu ulipoamka asubuhi, umekiacha kwa sababu ni chumba ambacho unaingiaga na yule mwenzi wako anakutunzia siri, anaona kusema Machokoro atandiki kitanda, watu watamuelewa vibaya, na vile ni kiongozi wa sifa, si ndio? Kwa hiyo yule baba watu anavumilia. Sasa Yesu anasema mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Bwana asifiwe sana. Hebu ingia kwenye hicho chumba, Yesu anafaa kukaa huko ndani? Kuna hewa, madirisha yamefunguliwa, ha? Au kuna harufu? Nakwambia huyo ndugu yangu, wakati naona nasikia Mungu tumekuwa na harufu mbaya, nikasema Mungu, huyu dada vipi? Bwana tusaidie sana. Lakini viko hapa, tumekuwa na harufu, mioyo ina harufu mbaya. Mungu anasema ya kwamba mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Ndicho chumba ambacho Mungu anataka apumzike, si ndio? Lakini tueleze mazingira ya kikawaida.
Hebu sema kikawaida. Kikawaida ukiamka asubuhi, nisikupointi wewe, nianze tu mimi mwenyewe. Kitu cha kwanza nitaondoka, nitaenda jikoni, si ndio? Kama vyombo niliosha usiku na nikadeki jiko usiku, labda nitatengeneza chai, naanza kutafuta ndoo, naweka sabuni, na deki sebuleni, na deki wapi. Utakuta chumba chako mwisho, si ndio? Au unaweza kwa kideki afu baadaye unakitandika mwisho. Au mwingine hata ukifikiria, hebu fikiria chumba chako sasa hivi tuko hapa, hebu rudi nyumbani, hujatandika kitanda tangu ulipoamka asubuhi, umekiacha kwa sababu ni chumba ambacho unaingiaga na yule mwenzi wako anakutunzia siri, anaona kusema machokoro atandiki kitanda, watu watamuelewa vibaya na vile ni kiongozi wa sifa, si ndio? Kwa hiyo yule baba watu anavumilia. Sasa Yesu anasema mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Bwana asifiwe sana. Hebu ingia kwenye hicho chumba, Yesu anafaa kukaa huko ndani? Kuna hewa, madirisha yamefunguliwa, ha? Au kuna harufu? Nakwambia huyo ndugu yangu, wakati naona nasikia Mungu tumekuwa na harufu mbaya, nikasema Mungu, huyu dada vipi? Bwana tusaidie sana. Lakini viko hapa, tumekuwa na harufu, mioyo ina harufu mbaya. Mungu anasema ya kwamba mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Kwa hiyo kuna maelekezo yanayotolewa ili kwamba usijiachie freestyle. Utasoma mwenyewe katika Mika 7 mstari wa 5. Biblia inasema ulinde midomo yako hata mke alalaye kifuani mwako asijue habari. Bwana asifiwe sana. Wewe si ukitoka kwenye kikao cha mashemasi unaenda mama leo kule kwa mashemasi tukasema hivi, tukasema hivi, tukasema hivi. Lakini unaambiwa chunga midomo yako. Sawa watu wa Mungu. Chunga. Kwa hiyo kuna maelekezo yanayotolewa ili kwamba usijiachie freestyle. Utasoma mwenyewe katika Mika 7 mstari wa 5. Biblia inasema ulinde midomo yako hata mke alalaye kifuani mwako asijue habari. Bwana asifiwe sana. Wewe si ukitoka kwenye kikao cha mashemasi unaenda mama leo kule kwa mashemasi tukasema hivi, tukasema hivi, tukasema hivi. Lakini unaambiwa chunga midomo yako. Sawa watu wa Mungu. Chunga. Mungu anakaa. Kwa hiyo kama hicho chumba kina harufu mbaya, hicho chumba hakina hewa, ikwambie Mungu hatakaa. Watumishi wa Mungu anasema anapumzika kwenye kochi. Yesu akaagi sebuleni, mwambie mwenzio Yesu akaagi sebuleni. Mungu anakaa. Kwa hiyo kama hicho chumba kina harufu mbaya, hicho chumba hakina hewa, ikwambie Mungu hatakaa. Watumishi wa Mungu anasema anapumzika kwenye kochi. Yesu akaagi sebuleni, mwambie mwenzio Yesu akaagi sebuleni. Mazingira ya kuvutia kule chumbani. Na nikasema ya kwamba inaogopesha sana kwa sababu Mungu wetu ni wa sirini. Sawa? Kule chumbani si ndo sirini, ndo hapo palikwaza watu kwamba msiingie chumbani. Mazingira ya kuvutia kule chumbani. Na nikasema ya kwamba inaogopesha sana kwa sababu Mungu wetu ni wa sirini. Sawa? Kule chumbani si ndo sirini, ndo hapo palikwaza watu kwamba msiingie chumbani. Mungu anataka mazingira ya kule sirini yawe safi, kwa sababu nimekuambia kwamba sebule inaweza ikashinda safi kuanzia asubuhi, lakini chumba mpaka tukaja kanisani hatujakitandika, si ndio? Jioni tena ndo unakung'uta, kama ulipanda kitandani hujanawa miguu, ulitoka kwenye bustani, unakikung'uta tena, unapanda tena, unalala. Sasa vitanda vya namna hiyo watalala hao ambao wanajikaza. Mungu wetu ajikazi. Mtumishi wa Mungu Elia juzi alituambia akifika kwako ibada imekaa kushoto, anakupisha, anatafuta mtu. Mungu anataka mazingira ya kule sirini yawe safi, kwa sababu nimekuambia kwamba sebule inaweza ikashinda safi kuanzia asubuhi, lakini chumba mpaka tukaja kanisani hatujakitandika, si ndio? Jioni tena ndo unakung'uta, kama ulipanda kitandani hujanawa miguu, ulitoka kwenye bustani, unakikung'uta tena, unapanda tena, unalala. Sasa vitanda vya namna hiyo watalala hao ambao wanajikaza. Mungu wetu ajikazi. Mtumishi wa Mungu Elia juzi alituambia akifika kwako ibada imekaa kushoto, anakupisha, anatafuta mtu. Ona ni jinsi gani mtu anaweza kusafisha kila mahali, lakini ukakuta kwamba hajasafisha ile sehemu, akijua kwamba kule chumbani ni mahali pake peke yake. Na hicho kitu unajua vitu ambavyo tunavifanya katika mwili mara nyingi vina reflect na roho zetu, kwamba sio watu wengi sana wanaofanyia ule usafi wa moyo, na ndio maana kunatokea kuvaa maski, sawa? Unavaa barakoa kanisani. Kwa hiyo nikija hapa, unajua Mama Steve ni mpole. Mimi namshukuru Mungu, Bwana asifiwe sana.
Yaani the way I am ndo hivyo hivyo niko. Sawa? Ukiniona mkali na nyumbani mwangu niko hivyo hivyo. Sio kwamba mkali, mimi ni mkali kwenye maujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kuna ujinga mimi sina urafiki. Bwana tusaidie sana. Lakini kanisani kama padri. Alafu nyumbani ni kachui kadogo. Kuna mtu mmoja akawa amerusha hivyo anaporusha kwenye grupu, nikaona kwenye grupu la mtu wakaonyesha, ona ni jinsi gani mtu anaweza kusafisha kila mahali, lakini ukakuta kwamba hajasafisha ile sehemu akijua kwamba kule chumbani ni mahali pake peke yake. Na hicho kitu unajua vitu ambavyo tunavifanya katika mwili mara nyingi vina reflect na roho zetu, kwamba sio watu wengi sana wanaofanyia ule usafi wa moyo, na ndio maana kunatokea kuvaa maski. Sawa, navaa barakoa kanisani. Kwa hiyo nikija hapa, unajua Mama Steve ni mpole. Mimi namshukuru Mungu, Bwana asifiwe sana. Yaani the way I am ndo hivyo hivyo niko. Sawa? Ukiniona mkali na nyumbani mwangu niko hivyo hivyo. Sio kwamba mkali, mimi ni mkali kwenye maujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kuna ujinga mimi sina urafiki. Bwana tusaidie sana. Lakini kanisani kama padri. Alafu nyumbani ni kachui kadogo. Kuna mtu mmoja akawa amerusha hivyo anaporusha kwenye grupu, nikaona kwenye grupu la mtu wakaonyesha ya sura moja. Safisha chumbani na nje yake itakuwa safi. Safisha moyo wako na huku nje utakuwa kama kawaida. Hutakuwa na maisha ya mtu anayechukua video. Tunaambiwa stand by, unajua tukiimba hatucheki, lakini tukichukua mikanda tunaambiwa mkanda ili uuzike. Kwenye kwaya tuna shida huko wenzenu. Mkanda ili uzike, cheka. Kwa hiyo wengu langu nilikuwa nimelificha wakati huo, sasa kwenye kurekodi najitahidi nacheka mpaka sura inaharibika. Bwana tusaidie sana. Maisha ya sura moja. Safisha chumbani na nje yake itakuwa safi. Safisha moyo wako na huku nje utakuwa kama kawaida. Hutakuwa na maisha ya mtu anayechukua video. Tunaambiwa stand by, unajua tukiimba hatucheki, lakini tukichukua mikanda tunaambiwa mkanda ili uuzike. Kwenye kwaya tuna shida huko wenzenu. Mkanda ili uzike, cheka. Kwa hiyo wengu langu nilikuwa nimelificha wakati huo, sasa kwenye kurekodi najitahidi nacheka mpaka sura inaharibika. Bwana tusaidie sana. Kupumzikia ni mahali pa jinsi gani? Sawa watu wa Mungu. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba umeshawahi kujiuliza kwa nini leo hali iliyoko kanisani ipo? Hali kwa mfano ya maneno maneno, hali ya uzushi, hali ya uchochezi, hali ya lawama, hali ya shuku mbaya. Kwa sababu ile hali ya kujipeleka garage, ile hali ya kujifanyia service, ile hali ya kujipeleleza imepungua katikati yetu. Bwana tusaidie sana. Imepungua au imeondoka au haipo kabisa katikati yetu, na tumetengeneza wokovu rahisi. Wakati Yesu amesema ya kwamba jitahidini. Bwana tusaidie sana. Jitahidini kupita katika mlango ulio mwembamba. Tusitafute wokovu ambao unatufanyia kitu kuwa chepesi. Na tukifanya hivyo ndipo ambapo nakwambia itakuwa ni rahisi kupotea, kwa sababu ninaweza nikawa mzushi katikati ya kundi, nikawa nabeba maneno sina uhakika nayo, nayapeleka na yasambaza, lakini nikaambiwa utasimama kwenye maombi ya masaa 24, nitawaombesha hapa mpaka mtalia. Nitasema ndio Bwana huyu. Yaani kitu ambacho nakiogopaga cha hatari ni hicho. Utakuta nina njia mbaya, lakini nikaingia kwenye maombi. Wakati nimeokoka niko mchanga, kuna mtu wa Mungu nilimkutaga hapa. Kupumzikia ni mahali pa jinsi gani? Sawa watu wa Mungu. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba umeshawahi kujiuliza kwa nini leo hali iliyoko kanisani ipo? Hali kwa mfano ya maneno maneno, hali ya uzushi, hali ya uchochezi, hali ya lawama, hali ya shuku mbaya. Kwa sababu ile hali ya kujipeleka garage, ile hali ya kujifanyia service, ile hali ya kujipeleleza imepungua katikati yetu.
Bwana tusaidie sana. Imepungua au imeondoka au haipo kabisa katikati yetu, na tumetengeneza wokovu rahisi. Wakati Yesu amesema ya kwamba jitahidini. Bwana tusaidie sana. Jitahidini kupita katika mlango ulio mwembamba. Tusitafute wokovu ambao unatufanyia kitu kuwa chepesi. Na tukifanya hivyo ndipo ambapo nakwambia itakuwa ni rahisi kupotea, kwa sababu ninaweza nikawa mzushi katikati ya kundi, nikawa nabeba maneno sina uhakika nayo, nayapeleka na yasambaza, lakini nikaambiwa utasimama kwenye maombi ya masaa 24, nitawaombesha hapa mpaka mtalia. Nitasema ndio Bwana huyu. Yaani kitu ambacho nakiogopaga cha hatari ni hicho. Utakuta nina njia mbaya, lakini nikaingia kwenye maombi. Wakati nimeokoka niko mchanga, kuna mtu wa Mungu nilimkutaga hapa. Kosa umakini katika kutunza na kulinda hali ya mioyo yetu, adui anatumia fursa hiyo kutupofusha macho na kuzifanya dhamiri zetu kufa ganzi na kuwa sugu, na ndiyo hali inayopelekea kutoiona hatari ya kuweka roho zetu rehani. Sawa, watu wa Mungu. Wakati tunapokosa huu umakini wa kujipeleleza, wa kujipeleka service kama gari lililotumika, adui anatumia mwanya huo huo kupofusha fikra zetu. Sawa? Ndio maana utajiona huna matatizo, una kazi ya kuona shida za watu wengine. Sawa, watu wa Mungu. Adui anafanya dhamiri zetu zinakufa ganzi, dhamiri zetu zinaota sugu. Sawa, watu wa Mungu. Ndio maana nakwambia kwamba unaweza ukaambiwa kitu dakika mbili ukasahau, kwa sababu unapata maumivu ya muda tu. Imekufa ganzi, imeota sugu dhamiri yako. Kwa hiyo huoni shida ya kuweka roho yako rehani, kwa sababu tunapofanya mabaya umeweka roho yako rehani kwa adui. Watu wa Mungu, tunaelewana? Tunapopofuka ile hali ya kutembea kwa kuiona mipaka, hebu sema mipaka. Mipaka ambayo Mungu ametuwekea inapotea kwa sababu tunakuwa vipofu, sijipelelezi. Tunakuwa vipofu, tunakuwa watu wa kuvuka mipaka. Tunatembea vile ambavyo tunadhani ni sawa. Ninaweza nikaangalia kwamba leo anafundisha Mama Ihonde. Hey. Nikwambie kitu, nilikuwa sijisikii kukisema, lakini nikwambie kitu hapo ujue kwamba umeshaanza kuondoka kanisani. Usiwe ngangari. Andika hata kichwa cha habari. Nakumbuka kuna mama mmoja mwaka fulani hivi simkumbuki. 38. Sijui nimepatia. Okay. Okay, hebu soma. Leo tu kwa sababu adui ametupofusha, nimekuambia kwamba tusipojipeleleza tunapofushwa na tunakufa ganzi. Leo sasa kila mtu ni mchungaji ndani ya nyumba ya Mungu. Uongo kweli? Kila mtu ni mchungaji, ana msimamo wake. Kila mtu ni mwalimu, kila mtu ni kiongozi. Utamwambia nani? Utamwambia nini? Yaani mtu ana ujasiri anakuambia kwani fulani ni nani? Yaani mpaka wanasema hivi, hivi mtu kaokoka au anatania? Bwana sio sana. Kwa sababu iko hofu tu hata ya kikawaida ya kusema kwamba unajua mimi nawaambia kwenye kwaya, nikienda kwenye kwaya mimi sio mzee wa kanisa, nikienda kwenye kwaya mimi ni mshirika wa kina Mama Chogoro na kina Marupogo. Bwana sio sana. Akikasirika mtumishi wa Mungu umefanya vibaya, akasema kimbia mpaka kule. Unakimbia labda kama ninaumwa. Unaenda unakimbia, unashika ukuta unarudi. Na wewe unakashika ukuta jengo dogo urudi hapo. Bwana tusaidie sana. Lakini leo unajua kwa nini tunazila? Kwa sababu na mimi ni mchungaji, mchungaji ataniambia nini? Ha? Bwana tusaidie sana. Na mimi ni mchungaji. Na mimi ni kiongozi. Unasema kwani yeye ni nani? Ni mtu kama mimi. Rafiki yangu, Bwana asifiwe sana. Kama tunataka kumuona Mungu, lazima tuchungwe. Lazima 5 mpaka wa 9. Soma, kasome mwenyewe kwa makini. Mungu anatuonea huruma. Watumishi wa Mungu wanakesha kwa ajili ya roho zetu.
Tusiwe sababu ya kuwafanya kutumika kwa uchungu. Bwana asifiwe sana. Tuwatii pale wanapoelekeza. Haleluya. Unaonaje kama mama leo angekuwepo, wamama wamesogea wenyewe, si angesikia raha mtumishi wa Mungu. Tuache hayo wanaopambana nayo ambao hatuwezi kuwasaidia, basi tuwasaidie katika yale yaliyo katika uwezo wetu. Bwana asifiwe sana. Ni washirika, sawa mtu wa Mungu? Haya, angalia hali ya moyo wako. Kasema hofu ya Mungu inapotea kwetu kabisa. Wakati mwingine tunadhani ya kwamba Mungu ni kama sisi kwa sababu hajawahi kutuumbua. Hujanyosha. Kujitakasa ni maamuzi ya mtu binafsi baada ya kuona ubaya wa matendo yale ambayo anatenda na kuchukua hatua za makusudi kubadilika. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Akasema katika Isaya 1:9 Mungu ameweka wazi kwamba kama yasingelikuwepo mabaki machache. Umesikia ule mstari wa 9 anasema hivi, kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Haleluya. Tutaunganisha pamoja na Ufunuo, naomba nisomee Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kujifurahisha wakati ambao sio wakati wa furaha, unajitafutia madhara makubwa sana. Yaani ukajitoa ufahamu, ukajifanya huelewi, wakati Mungu anatangaza kilio, wewe ukaweka sherehe, unajitafutia mambo mabaya sana. Mungu atusaidie sana. Nikasema Mungu amechoka kudhihakiwa. Mungu amechoka kutumikiwa huku akitukanwa katikati yetu. Kwa hiyo tudhamirie kuchukua hatua sisi wenyewe na kumwomba Mungu aachilie rehema zake kwetu na akae katikati yetu. Bwana atusaidie sana. Cha kuhitimisha ni jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Bwana asifiwe sana. Jiapishe mwenyewe kwamba sitatenda dhambi, sitamkosea Mungu. Na jana tulikuwa tunashuhudia, kuna kipindi askofu mkuu alikuwa anafundisha viongozi pale Dodoma, akasema lile neno kwamba alionyeshwa ule mti wenye vimaua vidogo vidogo, akaambiwa kitu kitakachowakosesha wateule ni mambo madogo madogo, yale ambayo unadhani kwamba sio dhambi. Mimi sijazini, sijatamani mke wa mtu, sijui sijafanyaje, lakini mbona umetukana? Mbona umenenea watu mabaya? Mbona umejaa shuku mbaya tu? Una tafsiri zako, mtu akiongea hivi usha tafsiri mengine wakati sio, unajenga mabifu na watu ambao hayapo. Bwana usaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, acheni kutenda mabaya. Haleluya. Tusimame.